Okay, hapa na natumaini ni wazima wa afya. Tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata panels ama ball gown. Kwa chini zinakuwa ni panels. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunatakiwa tucalculate, tunatakiwa tutumie kitambaa kiasi gani ili mwisho wa siku tusipeleze ama tukabakiza kitambaa kikubwa sana ambacho hakina kazi ikawa hasara. Lakini pia tunatakiwa tujue tunataka tuwe tuna panels ngapi kwenye gauni yetu. Unaweza ukaamua ukawa na panel 6, 3 mbele 3 nyuma, vyote sawa. Na pia kila upana wa panels tunataka uwe na ngapi. Unaweza ukaweka kuanzia 20 ambayo inakuwa ni panels tu iliyomwaga kawaida, 30, 40, ama ukataka ufanye wonders ukaongeza mpaka 60, ni wewe mwenyewe utakavyojisikia. Lakini kwa sisi hapa tutakwenda kufanya paneli yetu. Kwanza tujue urefu wa gauni yetu. Tutafanya urefu wa inchi 60 kwa sababu hili ni gauni tunalotegemea mtu yeyote atavaa, awe mrefu ama mfupi, kwa hiyo inabidi liwe refu sana. Kwa hiyo kama ni urefu wa 60, ukitoa kipande cha juu ambacho kilikuwa kina inchi 17, tutabakiwa na 43. Kwa hiyo hii 43 tutahakikisha kila paneli yetu ina urefu wa 43, lakini pia tunatakiwa tujue hapo kiunoni hizo panels tunataka ziwe ngapi. Kwa sisi tunataka panels ziwe 15. Kwa hiyo kama tunataka ziwe 15, tunataka tukadirie sasa kitambaa kinatakiwa kiwe mita ngapi. Tutachukua 15, tutazidisha kwa upana ambao tunataka kwa chini uwe. Kwa mfano sisi tunataka upana kwa chini uwe inchi 40. Kwa tutachukua 15 tutazidisha mara 40 tutapata 600. Hiyo 600 utakayoipata utagawa kwa mita, ambapo mita ni 39 point ama 40. Kwa ukichukua 600 ukigawa kwa 40 unapata mita 15. Kwa hiyo makadirio ni mita 15, lakini kumbuka zinaweza zikapungua kwa sababu tutakuwa tunageuza geuza juu na chini kupata umbo tofauti tofauti kusave kitambaa. Lakini pia hizo mita 15 ikumbukwe kwa nyuma tutaongeza kidogo viwe virefu viburuze kiasi. Kwa kama tutaburuza kiasi tutakadiria tutaongeza inchi 5 zingine za balance kwa ajili ya kipande cha juu na chini na nili na kola yetu. Kwa ujumla tutakuwa na mita 20. Basi kiunoni pia tunatakiwa tujue kila panel inatakiwa iwe na upana ngapi. Kama kiuno chetu sisi ni 30, tutagawa kwa 15 ambazo ni panels zinazotakiwa, tutabakiwa na 2. Kwa hiyo kila kipande juu kitakuwa kina upana wa inchi 2. Kwa hiyo sasa kama kila kipande kitakuwa na inchi 2 alafu na chini kitakuwa na 40 upana, kwa hiyo tutachukua wakati tunakunja, ikumbukwe kila panel wakati wa kukata hatutoikata ikiwa imesimama, tutakunja mara mbili. Kama tutakunja mara mbili, ina maana ile 2 itakuwa ni 1 na ile 40 itakuwa ni 20. Kwa hiyo tukikunja mara mbili tutapima 1 kwa 20. Lakini pia ikumbukwe hapo hatujaongeza inchi za kushonia kule pembeni. Kwa hiyo tukipima hivyo hivyo inamaanisha kitambaa chetu sehemu ya kiuno kinaweza kikabana. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeza robo inchi ama nusu inchi kwa ajili ya kushonia. Hii ndio paneli pattern yetu ambayo tunakwenda kutumia. Nimeiungaunga tu ili kupata size ambayo niko nataka. Kwa hiyo nitakunja mara mbili. Nimekunja mara mbili namna hii. Kwa hiyo sasa nitakwenda kuanza kupima vipimo vyangu ambavyo tumemaliza kuvikalculate sasa hivi. Tumesema sehemu ya kiuno tutapima inchi 1. Inchi 1 iko hapa, lakini mimi nitaongeza na nusu inchi ya kushonia. Kwa hiyo wakati wa kushona lazima nikumbuke kwamba natakiwa nishonie nusu inchi, kwa sababu nikishonea robo inchi, ikumbuke robo inchi mara 15 unajikuta una inchi nyingi sana zilizozidi. Kwa hiyo zitazidi. Kwa hiyo wewe ukae unakumbuka vizuri. Kisha nitapima urefu wa paneli yangu ambao nimesema ni 43. Kwa hiyo nitapima 43 napoishia. 43 yangu iko hapa. Sitakwenda kuongeza nyingine kwa sababu tayari kitambaa changu ni kikubwa sana. Nitaishia hapo kwenye 43. Ama ya, nitaishia kwenye 43. Hivyo au unaweza ukaamua ukaongeza inchi moja ya kushonia. Baada ya hapo sasa nitakwenda kupima huku chini, nimesema alama yangu hapa hivi urefu wa 40. Alafu nitakwenda sasa kupima inchi 20 zangu kwa sababu nilisema upana utakuwa ni 40, lakini tukasema tukikunja mara mbili tutaweka 40. Kwa hiyo 40 yangu iko hapa, iko maeneo haya, na pia nitaongeza nusu inchi ya kushonia hapa. Kwa hiyo hapa nimeweka 20 pointi na nusu, yani 20 na nusu. Kwa hiyo nitakwenda kunyosha mstari ambapo urefu wangu uko naishia.
Urefu huko unaishia hapa. Nitanyosha namna hiyo. Kisha sasa nitarudi kwa huku juu. Nitahakikisha natoka hii point, nanyosha mstari wangu ambao kama vile solo kuja hii point. Lakini kwa huko pia tunataka kuwe na kashepu fulani hivi amazing, kashepu kazuri. Kwa hiyo nitapanda juu kama inchi 1.5. Kwa hiyo hapa kwenye inchi 1.5 nimepanda hivyo, alafu nitatengeneza zangu kiduara fulani hivi. Kiduara kama hichi. Kiduara hichi nilichokitengeneza hapa. Namna hiyo. Kwa hiyo nikitoka huko nitakuja niishie kwenye hii point kama ifuatavyo. Naomba msaada. Nishikie hapa. Weka mstari wako ulionyoka kabisa. Pointi. Kwa hiyo kama hivi nilivyonyosha rula yangu, nitakwenda kupitisha mstari wangu ulionyoka kabisa namna hii. Namna hiyo. Taendelea mpaka kwenye hii point. Kwa hiyo hii ndo paneli yangu ya kwanza, nitakwenda kuikata. Nitakata, nitaanzia huku chini. Kwa hiyo wapendwa, nitakwenda kukata vipande vyangu 15 nikitumia hii panel. Ikumbukwe hapa nimekunja mara mbili namna hii. Kiko mara mbili. Hapa naona kama vile shape langu halijatokea ninavyotaka, kwa hiyo nitapunguza tena kwa huku chini kidogo. Nitapunguza hivyo. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Kama unaona haijatokea vizuri, wewe utaendelea kupruni mpaka itokee ambavyo uko unataka. Kwa hiyo kama hivi mnavyoona nimeshakunja, nikikunjua kitakuwa namna hiyo. Nitapunguza tena huku, bado naona mimi shape halijakaa poa. Kwa hiyo nitapunguza mpaka hapo. Naona kwa mpaka sasa naona shape langu kidogo linanivutia kunipa duara ambayo niko naitaka namna hiyo. Basi nitakwenda kukata vipande vyangu 15 vya kitambaa chetu, na pia na line nitakwenda kukata vipande 15. Alafu vile vipande vya kitambaa nitavigundisha na stifu. Okay, wapendwa, kama mnavyoona nimegundisha vipande vyangu na stifu kama nilivyowaambia. Unaweza kuona stifu hii hapa vizuri kabisa, na huku niliweka mesh. Kwa hiyo wakati ambapo nilikuwa nikigundisha na stifu nilikazia na meshi kwa chini, yani unaiweka meshi unanyosha na stifu yako kwa juu, ama meshi unaishona kwenye stifu alafu unagundisha kwenye kitambaa namna hii ili kusudi paweze kukakamaa. Kwa hiyo nikashona pia na line ambayo nimeikata kama kilivyo hichi kipande. Kwa hiyo ukigeuza patakuwa namna hii. Utahakikisha unanyosha vizuri, unaona hizi sehemu unapanyosha vizuri, alafu baada ya hapo utakwenda kupakazia, yani huku chini utapakazia ili lining isiwe inachomoka, isiwe inaonekana huku mpaka mwisho. Na baada ya hapo utachukua kipande kimoja ambacho umeshakikazia. Kwa mfano hivi hapa vimeshakaziwa, hichi hapo unaweza kuona kwa nje kinavyoonekana, huku ni ndani, unaona. Kwa hiyo na huku pembeni kimekaziwa vizuri, na huku pembeni utachukua na kingine utakwenda kuunga kwa hapa. Utaanzia huku mwisho, utashona, utashona mpaka mwisho. Ikumbuke vipande vyetu viko 15. Utakuwa unaanzia chini, alafu kisha kila ukinanili ukiunga, kila ukimaliza kuunga, ili mwisho wa siku usije ukaunga vipande 15 halafu huku juu pakawa papana, unapima kila kipande kimoja kinatakiwa kiwe kina inchi 2. Kwa hiyo vile vinatakiwa viwe na inchi 3. Kwa hiyo ukiviunga unahakikisha hiyo 3 unayo, ila huku unakumbuka kwamba nusu inchi ya kushonea na huku nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo hapo katikati una 3, unaendelea. Kila ukiunga lazima upime, kwa sababu mwisho wa siku Vitakuja viwe vipana kwa sababu zile nchi za kushonea mara nyingi mtu huwezi kukadiria sawa. Kwa hiyo vinakuja vinakuwa vipana. Kwa hiyo unakuwa unapima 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 mpaka mwisho. Okay wapendwa, vipande vyetu vya panels nimeviunga kwa pamoja. Unaweza kuviona ndo hivi. Nimeviunga vyote kwa pamoja. Baada ya hapo nikaunga na kipande cha juu ambacho ni hiki hapa. Mnaweza kuona. Basi tutakwenda kujaribishia ile gauni letu tulione linavyoonekana. Kama unataka kujifunza hichi kipande cha juu basi nitaweka link hapo chini, utakwenda kujifunza. Okay, hapa mnaweza kuona gauni yetu ilivyopendeza. Tumevalisha sketi kwa ndani, kwa hiyo imetuna vizuri kabisa kama gauni ya princess, inapendeza.